Lile swali lililoulizwa, je, watu watakaookolewa ni wachache? Tunapaswa kujiuliza, je, au ujiulize wewe mwenyewe, je, mimi nitakuwa kati ya hao watakaookolewa? Mimi nitakuwa kati ya hao watakaookolewa? Mama Maria alikuwa anamtafuta Yesu. Watu wakasema, mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Yesu alisema, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulishika. Mahali pengine mtu mmoja alimsifia Yesu, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Yeye alisema, afadhali heri wanaosikia neno la Mungu na kulishika. Mahali pengine, hiyo ni sura ya Luka sura ya 11 mstari wa 27 hadi 28. Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5 inaelezea juu ya Pilato ambaye alichanganya damu za watu, alafu pia inaelezea watu 18 walioangukiwa na mnara. Anasema, je, hao walikuwa waovu wa dhambi kuliko Wayahudi? Na ninyi msipotubu mtaangamia. Ndugu zangu, lile swali lililoulizwa, je, watu watakaookolewa ni wachache? Tunapaswa kujiuliza, je, au ujiulize wewe mwenyewe, je, mimi nitakuwa kati ya hao watakaookolewa? Mimi nitakuwa kati ya hao watakaookolewa? Ili uwe kati ya hao watakaookolewa, jitahidi kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Mlango ulio mwembamba ni upi? Ni kwanza kusikia neno la Mungu na kulishika, kuliishi. Kusikia neno la Mungu na kuliishi, sio kwa kusikia sikia tu. Na la pili, toba. La pili, toba. Kulisikia neno la Mungu na kuliishi. Lakini cha pili, toba. Ndio maana amesema, wale watu wanasema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafuasi wa udhalimu. Kwamba kama tunakuja kanisani kwa maonesho, kama tunasali kwa kuonekana tumefika tu, tunasikiliza neno la Mungu, hatuliweki ndani ya matendo yetu, ndani ya nafsi zetu na utekelezaji wake, tutaambiwa sikujui. Ameendelea kutuambia, mtaona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje, sababu tumekuwa Wakristo wa juu juu. Lakini anaeleza, anasema, na watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Habari njema ni kwa watu wote. Habari njema ni kwa watu wote. Lakini watu hao wote wanahitaji wawe ni wasikilizaji na watendaji wa neno la Mungu. Lakini wale ambao wanatekeleza amri ya toba, kuwa watu ambao wanamwongokea Mwenyezi Mungu, wanaacha dhambi. Kinyume chake tutabaki tunasema, mimi nilikuwa paroko msaidizi, mimi nilikuwa frateli, nilikuwa sister tena wa maisha ya daima, mimi nilikuwa sister wa mwaka wa kwanza, mimi nilikuwa nimefunga ndoa, mimi nilikuwa naimba, mimi nilikuwa nafunga, mimi nilikuwa naabudu mpaka na kesha mpaka asubuhi. Lakini kama kukesha kwetu, kama njia zote hizo ambazo tumekuwa tukizionyesha sio za ndani, sio za matendo ya nje na ndani, hatuna hali ya kuungama dhambi zetu na kuacha dhambi zetu, vilema vyetu, bado tutaambiwa siwajui ninyi. Somo la pili limetuambia Mwenyezi Mungu ni kama mzazi ambaye anamuonya mtoto, akimchapa fimbo, fimbo ile inaumiza, anahuzunika, analia, anachukia, Matokeo yake baada ya muda atakuwa mtoto mzuri. Kwa hivi Mungu anapotoa adhabu, anapotuonya, pengine tunaumia, lakini tujue kwamba ni kama mzazi ambaye anamuonya mtoto wake. Tuombe ndugu zangu katika misa hii, Mungu atujalie tuweze kuishi yale ambayo tunayajifunza, yale ambayo tunafundishwa, tunaelekezwa na Mama Kanisa, lakini tuishi maisha ambayo ni ya neema ya utakaso, maisha bila dhambi. Ndipo tutaweza kujibu lile swali, je, watakaookolewa ni wachache? Je, mimi nitakuwa kati ya hao watakaookolewa? Tuombe neema za Mwenyezi Mungu ili wewe na mimi tuwe kati ya wale watakaookolewa, kati ya wale watakaostahili kuingia katika ufalme wa mbinguni, kuingia katika harusi ya huko mbinguni. Tangu jana tumekuwepo hapa mbele ya Yesu wa Ekaristi na mkesha wote tukiombea amani ya nchi yetu. Tuzidi kuombea amani ya nchi hii, na tunapoombea amani, tunaombea amani ya kila mmoja mmoja. Hakuna msitu bila mti mmoja mmoja. Hawezi kutegemea kuwa na haki kama wewe mwenyewe sio mtu wa haki, na hivi kutegemea amani itoke kwa mtu asiye na haki. Amani ni tunda la haki. Ukiona nchi na nchi wanagombana ni kwa sababu haki imepotea. Ukiona familia zinagombana ujue haki imepotea. Haki imepotea. Tuombe ndugu zangu, tuiombee nchi yetu. Vyombo vya kutoa haki vitoe haki. Sisi tunaokuwa katika nafasi mbalimbali tuwe watu wa haki. Katika familia tuwe watu wa haki, na hivi tutakuwa na amani. Amani, amani, amani. Kuipoteza ni rahisi, lakini kuijenga ni kazi kubwa, kazi kubwa. Wale waliokwisha pata fujo katika nchi zao kawatembelee. Mmoja nilikuwa naongea naye hivi, nategemea kwenu amani itarudi lini? Alisema labda miaka 25 inawezekana, labda miaka 25. Kizazi kingine kimeshapita. Tusichezee amani, tutetee amani. Na ili tuitetee hiyo amani, lazima tuwe watu wa haki, kwa sababu amani ni tunda la haki. Tuombe katika misa hii ndugu zangu, tuombe katika misa hii neema ya Mwenyezi Mungu. Sisi ambao tumeweza kukesha tukiomba kwa ajili ya nchi yetu tuweze kuwa na amani, kila mmoja aweze kuwa mtu wa amani. Lakini ili kabla hiyo amani awe mtu wa haki, ndiko amani tuweze kuipata. Paulo anasema nayaweza yote katika yeye atiaye nguvu. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu tulilosikia leo hii na Yesu Kristo tukampokea, atujalie tuweze kuwa watu wa amani, watu wa haki, na hivi nchi yetu iwe mahali pazuri pa kuishi, iwe makao ya wale ambao watafuta amani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.